Kwa majina naitwa Caleb Joshua, ni kocha wa Kising'a FC.
Pole kwa mchezo wa leo.
Nashukuru Mungu.
Mechi ya kwanza naona ulipoteza.
Ndio.
Ulishinda mechi ya kwanza, ulishinda 2-0 dhidi ya Mawambala. Mechi hii umepoteza. Changamoto ilikuwa kwenye sehemu gani?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri salama na tumefika huku salama. Tumecheza mchezo salama na tumeumaliza salama bila kupata majeruhi aina yoyote. Kupoteza ni sehemu ya mchezo. Katika mashindano haya kwa hakuna draw. Ni lazima timu moja itoke, moja atoke mwingine aende. Hivyo basi sisi tumefanya makosa kipindi cha kwanza, wenzetu wametumia hayo makosa, wamepata goli mbili. Nashukuru Mungu hata wenzetu wamecheza vizuri. Kutokana na mchezo tulivyouanza, tuliuanza kwa pressure ya juu sana. Wachezaji walikuwa na pressure kwa kutamani kupata matokeo, kwa sababu hii ilikuwa ni kama dabi kule kwetu, kwa sababu wote ni njia moja. Lakini bahati mbaya, bahati haikuwa kwetu, tumepoteza mchezo.
Nadhani sehemu gani ambapo wenzako walikuwini mpaka kufika sehemu unapoteza mchezo?
Wenzetu walituwini kipindi cha kwanza, zaidi ya kuangalia beki zetu zilikuwa zinajivuta sana, hata maelewano yalikuwa hayaonekani kati ya goalkeeper na beki. Ndio maana hata mipira ilikuwa ikipigwa mirefu wanamwangalia kipa anavyokuja na beki nazo zinakuja, na wao wakapata gepo la kupata ushindi.
Una nini cha kuongea juu ya muandaaji wa mashindano?
Muandaaji kwanza napenda kumpa kongole kwa maandalizi haya. Ligi inaenda vizuri, kila kitu kiko sawa. Mwenyezi Mungu aendelee kumpigania na aendelee kumpambania. Ajaribu kuboresha zaidi kwa ajili ya Iringa, vijana wa Iringa wapate kupata exposure ya kuonekana, wakatoka zaidi ili wakaendelee kupambania vipaji vyao.
Neno lako la mwisho juu ya mashabiki wako, wananchi ambao wanawasubiria kule, hali kadhalika juu ya wachezaji wako.
Always tunasemaga asikubali kushindwa na si mshindani siku zote. Tumekubali. Always tunasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Tumekubali, tumefungwa. Na always hata mashabiki wenyewe siku zote wanakubali na niwaelewa kwamba tukifungwa tunajipanga kwa ajili ya mashindano yajayo ili tuweze kuwa imara zaidi.
Kikubwa ni kujiandaa kwa sababu mpinzani alikuja alijiandaa vizuri, tumecheza naye, tumeshinda, na aliyoko mbele yetu alhamdulillah, akijichanganya tunampanua.
Unamwambia nini mwandaji wa mashindano haya Vunja Bei?
Mashindano yako vizuri, yako vizuri sana, ila kikubwa aongeze, kuna baadhi ya vitu, yani kwenye zawadi pale kuna gap fulani, yani kwenye milioni 10, milioni 3 wastani tunataka iishie hata kwenye milioni 5, maana yake tunaitaka sisi milioni 10. Kwa hiyo tunataka hata mshindi wa pili kidogo at least awe na milioni 5, inakuwa safi.
Najua kijiji chako kimewatuma mje mkiwakilisha. Leo unaenda kuwaambia nini wanakijiji wako?
Kwanza kabisa kauli mbiu ya kwetu sisi mjini kitambo. Na hawa ndio maana tuliwaambia wachukue gari, sisi hatuna pressure nao. Kwa kwako manati ya nini? Amejichanganya, ndio kama nilivyokuambia, amejichanganya, tumempanua, wamekuja kati.
Shukrani sana kocha.
Sasa.